Nukta tano mwaka huu hadi shilingi bilioni 370 mwaka ujao wa matumizi ya fedha, kulingana na ahadi ya Rais Uhuru Kenyatta siku ya Jumanne wiki hii. Mtazamaji, maseneta pia wamepitisha mswada wa utakaowezesha serikali za kaunti kugawana pesa hizo almaarufu County Revenue Allocation Bill ili uwasilishwe kwa Rais Uhuru Kenyatta kuweka sahihi wa sheria.
Bomet is gaining 1.184 billion. I therefore vote great yes.
I, Dr. Lelegwe Ltumbesi, Senator for the great people of Samburu County, now gaining 750 million votes yes.
And now that Kakamega County is gaining 1.976 billion, on behalf of Kakamega County, do hereby vote yes.
Yeah, Murang'a gains 800 million. I vote yes.
For Vihiga, it's an emphatic yes.
And having saved the entire Omogusii nation a loss of more than 600 million, and now going back home with 1.432 billion to the Omogusii nation, vote yes.
Na mtazamaji, agizo la baraza la magavana lililoamrisha kusitishwa kwa utoaji wa huduma za kaunti kwa kile kilichodaiwa kuwa ukosefu wa fedha limeweka wazi mgawanyiko ulioko kwenye baraza hilo, huku baadhi ya kaunti nchini zikitia agizo la Wycliffe Oparanya, zingine ziliendelea na shughuli zao kama kawaida. Ibrahim Karanja anaarifu kwa kina.
Ofisi za kaunti ya Murang'a ilikuwa kama mahame, ofisi nyingi zikisalia kufungwa huku wafanyikazi wakiamrishwa kusalia manyumbani kupitia agizo la katibu wa kaunti. Huduma za afya na maji safi hata hivyo ziliendelea kutolewa kama kawaida, na cha Kaisari kikapewa Kaisari. Maafisa katika maeneo ya kuegesha magari na wale wa kutoza ada masokoni wakiendelea kutoza ada kama kawaida. Hali sawia ilishuhudiwa katika baadhi ya kaunti, huku huduma zisizozingatiwa kuwa za dharura zikisitishwa Laikipia. Katika kaunti ya Kakamega, wafanyikazi wote isipokuwa wahudumu wa afya, watoza ushuru na wale wa kupambana na majanga walitumwa katika likizo ya majuma 2. Huko Meru hali ikawa ya kufunganya funganya.
As Governor of Meru, this is my last day here in my office. You are lucky, you are the last group I'm talking to. And until even my own salary is paid, I'm not coming back. As governors, we are sick and tired of these endless legalistic debates and empty rhetoric from the senators. What you need is money, not adjectives.
Kunazo kaunti hata hivyo zilizoendeleza shughuli zote. Huko Mombasa wakazi walihudumiwa kama kawaida, hali sawia ikishuhudiwa Nyeri na Nakuru.
Bado tuna uwezo kidogo wa kusukuma pengine kwa mwezi huu uishe, lakini mimi kulingana nami shughuli ambazo sio muhimu sana ndizo tutaanza nazo.
Kilichobainika wazi hata hivyo ni tofauti baina ya magavana, huku baadhi yao kama yule wa Mandera Ali Roba akitofautiana na uamuzi wa kusitisha huduma. Ibrahim Karanja, KTN News.
Na huku hayo yakijiri ni kwa miungano ya wahudumu wa afya kote nchini iliwataka wahudumu wa afya kususia kwenda kazini iwapo hawajapokea mishahara yao kutoka kwa serikali za kaunti. Wakiongozwa na katibu mkuu wa muungano wa madaktari KMPDU Chibanzi Mwachonda na katibu wa muungano wa wauguzi Seth.